Hauwezi kuwa mwasherati kama macho yako hayakutazama uasherati. Lakini pia hauwezi kuwa mzinzi kama macho yako hayakutazama uzinzi. Lakini pia hauwezi kuwa mlevi kama macho yako hayajatumia muda mwingi kutazama pombe. Hey ladies, karibu tena kwenye YouTube channel yangu. Naitwa Tabitha. Leo tutaongelea topic yetu nzuri inasema taa ya mwili wako ni jicho lako, kijana Mkristo. Chunga unachotazama, angalia unachotazama. Na tutatumia kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 22, lakini pia mfano utakaotumia hapa ni mfano wa Mfalme Daudi. Kwa hiyo stay tuned. Tutaongea kidogo, tutaendelea. Vijana wengi tunatamani kuwa vijana bora sana. Tunatamani kufanya mambo bora sana. Lakini wapi tulipoweka macho yetu? Wapi ambapo akili zetu zilipo? Biblia inasema jicho lako likiwa linatazama uovu ling'oe. Lakini most of the time vijana wengi, ni Mathayo 5 mstari wa 29. Lakini vijana wengi hawa hatung'oi macho yetu kwenye vitu ambavyo havina faida kabisa. Hapo ndipo ambapo tunaweka macho yetu, kwa sababu ni vitu ambavyo tunapenda kwenye nafsi yetu. Lakini tunasahau kitu kwamba tunavyotazama vitu vibaya ndivyo tunavyowekeza. Biblia inasema kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwa kwa moyo wako. Na ni Mathayo 6 mstari wa 21. Unachotumia muda mwingi kukitazama ndicho unachokuwa. Kama unatumia WhatsApp kutazama pornography, basi ndivyo utakavyokuwa. Kama unatumia Instagram kutazama umbea, basi ndivyo ambavyo utakuwa. Utakuwa ni mtu ambaye unapenda sana umbea. Ndio, unatamani kuwa na maendeleo, unatamani kufanya vizuri, lakini sicho ambacho kipo moyoni mwako, kwa sababu Biblia inasema kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwepo moyo wako. Pale ambapo umewekeza, pale ambapo umeruhusu macho yako yawekeze, basi ndipo ambapo moyo wako utakapokuwepo. Kwamba hauwezi kuwa umewekeza kwenye pornography alafu unategemea usifanye masturbation. Haiwezekani. Kama umewekeza kwenye uzinzi halafu unategemea usipate magonjwa, usipate mimba, usipate guilt, haiwezekani my dear. Kwa hiyo popote pale ambapo umeruhusu macho yako yatazame, ndivyo utakavyokuwa. Vijana wengi sana tunatamani kukua, right? Hata mimi natamani kukua kiakili, kiroho, kimwili, kimaisha. Lakini tunachosahau ni kwamba wapi ambapo tumeelekeza macho yetu. Kwa sababu kuna mtu anakuambia natamani kuwa mtu mwenye adabu na hekima, lakini muda wote unasoma vitabu vya how to be a prostitute, jinsi ya kuwa malaya, ndio vitabu unavyosoma. Ila unasema natamani kuwa msichana ambaye ana hekima. Ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu macho akitazama kitu ndivyo unavyokuwa. Labda tusome Biblia kidogo. Nitasoma katika jina la Yesu. Ni Mathayo 6 mstari wa 22. Inasema, taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako utakuwa na nuru. Lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Basi ile nuru iliyoko ndani yako ikiwa giza, si giza hiyo? Kwamba kama una nuru, kwamba kama kijana, kama una nuru, kama una maono, lakini yale maono hayachangamani na kile unachokitazama, hauwezi kufanikisha hayo maono. Na ndio maana watu wanakuambia kama unataka kuwa mtu wa neno, soma neno. Hauwezi kuwa mtu yule ambaye unataka kuwa, alafu macho yako hayapo kule. Ina maana kwamba macho yako kama hayaoni mbele, hauwezi kuwa. Biblia inatuambia kusoma kwenye ni Mithali 29 mstari wa 18. Pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Kwamba kama macho yako hayaoni mbele kama kitu kina faida au kina hasara gani, basi utashindwa kujizuia kuto kukifanya au kukifanya, utashindwa. Lakini sisi tunajifunza na tumepata neema ya kujifunza hivi vitu, na si kwa sababu ya faida ya mtu mwingine, kwa sababu ya faida yetu sisi. Biblia inasema, ukisoma kwenye Mithali 20 mstari wa 29, fahari ya vijana ni nguvu zao. Sisi vijana tuna nguvu, Mungu ametupa nguvu. Ametupa vitu ambavyo wazee walitamani kuwa navyo, lakini sisi tumevipata. Tumepata neema ya wokovu tukiwa bado vijana wadogo, tukiwa bado tungali wadogo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu ametuepusha navyo. Kwa kama Mungu ametuepusha navyo, inabidi na sisi tuyaepushe macho yetu kuvitazama vile vitu ambavyo tulitoka navyo Misri. Leo nitaelezea nini hasara.
ya kuruhusu macho yako kutazama vitu ambavyo havifai na kutegemea kwamba ile nuru iliyopo ndani yako itakuwa nuru. Tutasoma wote kwa pamoja kitabu cha Samueli wa pili sura ya 11 kuanzia mstari wa 2. Ni stori ya Mfalme Daudi. Tuone jinsi ambavyo Mfalme Daudi kushindwa kujizuia kwake kulimpelekea yeye atende dhambi. Kushindwa kuzuia macho yake kulimfanya yeye atende dhambi. Biblia inatuambia, nitasoma katika jina la Yesu. Inasema, ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani, akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme. Na alipokuwa juu ya dari aliona. Aliona nini? Alitumia macho. Mwanamke anaoga. Naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana wa kupendeza macho. Naye Daudi akapeleka, akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyu si Bathsheba binti Eliamu mkewe Uria Mhiti? Tuishie hapo hapo. Biblia inatuambia Mfalme Daudi alikuwa juu ya dari, aliona, alitazama, aliruhusu macho yake yatazame. Na alivyotazama Mfalme Daudi aliyatoa pembeni, hakufanya hivyo. Aliendelea kutazama, na alivyoendelea kutazama ikampelekea kupata tamaa. Na nini kilichotokea baada ya tamaa? Daudi akazini na Bathsheba, na Bathsheba akawa amepata mimba. Alivyomwambia Mfalme Daudi, Mfalme Daudi unajua alifanya nini? Alimwambia kwamba mwiteni Uria aje kutoka jeshini, aje huku ili alale na mke wake, kwamba isionekane ni yeye. Lakini mbele za Mungu alikuwa ametenda kosa. Lakini chanzo cha mambo yote hayo ni nini? Ni kuruhusu macho yake kutazama vitu ambavyo vitaleta giza ndani ya nuru iliyokuwa ndani yake. Kwa hiyo Uria alivyokuja, kwa mtu ambaye hujui story, Uria alivyokuja hakulala na mke kwa sababu ilikuwa hairuhusiwi. Lakini baada ya hapo Mfalme Daudi akampa Uria barua ambayo ampelekee jemedari mkuu wa jeshi, kwamba Uria mkeo anaenda vitani aende mbele ili akauliwe. Mungu ile yote aliliona, akamtuma Nathanaeli kwa Daudi kwamba kamwambia. Matokeo ya Daudi kutazama dhambi yalipelekea Daudi nyumba yake kuingia matata. Ndio chanzo cha Tamari kubaka na kaka yake Amnoni, chanzo cha Absalom kumuua Amnoni, chanzo cha Absalom kumuua baba yake. Huo ndio ulikuwa mshahara wa kile alichokitazama yeye, kufiwa na mtoto aliyezaa na Bathsheba. But tujiulize swali vijana wa leo. Je, unachokitazama kina manufaa gani kwenye maisha yako? Unachotumia muda mrefu sana kukiangalia kinakujenga nini? Kinajenga nini kwenye ufalme wa Mungu? Ni nini ambacho unakifundisha, unaufundisha moyo wako kutokana na kile ambacho macho yako yanachotazama? Kwamba tunapenda, ndio tunatamani kuangalia Korean drama most of the time, lakini ukiwa una consume sana Korean drama, nini ambacho kinatokea? Kuna kitu ambacho nimejifunza kwangu mimi. Mimi sasa hivi sitaki kabisa kuangalia movie, tena especially movie mbaya ambazo zina stories za kuhuzunisha. Sasa ni movie mbaya kwa sababu ma-actors siku hizi Mungu amewapa unaweza kusema nguvu na akili za kuigiza kama kitu kweli. Kuna drama inaitwa Broken Marriage Vow. Nimeigiza mdada mmoja hivi anaitwa, simjui, anaitwa Julia Santa Maria, I don't know kama nimepatia. Ile drama dada yule ameigiza vizuri sana sana kama mke, na alikuwa anatendewa sana. Nimeangalia ile drama, nimekuja kuangalia na viklipu vidogo vya Mailing My Husband ya Korean drama. Kiukweli moyo wangu ulikuwa unavuja damu. Nilikuwa naona kama jamani, why people wana decide kuolewa? Maybe I should keep on kutafuta maisha yangu na kufikiria nini Mungu anataka kunipa. Until nikapiga magoti nikasema, Mungu naomba nisamehe. Tuna consume vitu vingi kiasi kwamba mioyo yetu inajawa sumu. Tunaona kama makusudio yako hayatufai kwenye maisha yetu, ila kile tunachotazama ndicho kinachotufaa. Kwa hiyo swali la msingi jiulize leo kijana, unataka kuwa nani? Na je, unatumia macho yako kutazama kile unachotaka kuwa? Unataka kuwa mchungaji, lakini most of the time hata Biblia hufunui. Unafunua vitabu vya wachungaji wengine wa kuelezea experience zao za uchungaji. Unahisi kwamba wachungaji wengine ni bora kuliko Mungu ambaye ni mchungaji mwema? Kama jibu hapana, then you need to stop it. Soma kwanza Biblia, ndipo Mungu atakapokupa vitabu vya kusoma ambavyo vitasaidia kile alichoweka ndani yako. Kwa hiyo kama leo umesikiza hii video, jiulize, unataka kuwa mwalimu mzuri darasani kwa wanafunzi wako. Je, ndicho unachokitazama? Video unazozitazama ndizo ambazo zitakusaidia kuwa mwalimu mzuri? Kama jibu hapana, then unabidi uache. Biblia inasema jicho lako la kulia likikukosesha ling'oe. Ni afadhali uingie katika ufalme wa Mungu ukiwa na chongo kuliko ukakosa kuingia kabisa ukiwa na mwili mzima.
So yule msichana ambaye unataka kuwa anategemeana na nini unachotazama, nini maono yako, nini ambacho unakiangalia leo hii. Unatumia muda wako mwingi Instagram kuangalia wakina nani wamefanya nini, nani amezalilishwa, na unafurahi. Unategemea kwamba utajifunza kujisimamia baada ya kuona watu wanazalilishwa na wanachekelea? Hauwezi. Lakini kama unataka kuwa mtu bora, basi anza kufanya vile vilivyo bora. Kama unataka kuwa mtu sahihi kwenye maisha, fanya vile vilivyo sahihi kwa kutazama yale yaliyo sahihi. Unataka kuwa mlokole mzuri ambaye unamwabudu Mungu katika roho na kweli na sio unaabudu kanisa, basi fanya yale, ruhusu macho yako atazame vile ambavyo vinampa Mungu utukufu. Nafikiri kwa leo ni hayo tu. Nitaendeleza part 2 ya video hii, lakini kwa leo tuishie hapo. Ninawapenda sana, Mungu awabariki. See you next time. Bye.